Tukizungumzia pesa Ngote, wewe una pesa nyingi, kuna mtu anayekushinda wewe kwa pesa? Ha?
Mke wangu Pablo asikubabaishe.
Hapana, lazima nibabaishe Ngote. Imagine saizi tuna deal na Miraj. Hatujamaliza tayari tunasikia Pablo ametoka jela. Tunawezaje kudeal na hawa watu? Yaani tunakabiliana vipi na hawa watu ambao wanatusumbua kichwa kila siku?
Nakuomba calm down. Unataka kunipandisha sukari?
Miraj na Pablo ndio watakao kupandisha hiyo sukari yako, kwa sababu wao ndio wanaotaka kukuua, sio mimi.
Lakini binafsi yangu mimi sitokuja kumwamini mamako hata kama tumebaki duniani watu hawa wawili, sitokuja kumwamini.
Roy,
Doris, mamako ametufanyia vituko vya kila aina. Na sio sisi tu au mimi na wewe, bali na watu wengine ambao tunawajua na tusiowajua.
Nakuelewa.
Unielewi Doris? Hivi unadhani kwa haya yote aliyofanya mama yako kuna mtu ambaye anaweza kumsamehe kirahisi? Eh? Isitoshe mimi binafsi kila nikimuona, yani nikimwangalia tu namna hii mama yako nakumbuka vituko vyote anavyonifanyia.
Najua.
Huyu. Wewe bwege wewe. Wewe kijana wewe. Mwaka huu utaisoma namba. Wewe si umezoea kuchezea wanawake wewe? Hapa kwangu utachemsha. Wewe si gangwe.
Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani unategemea mali za watu? Si ubora uchume za kwako au urudi South Africa wewe?
Sikiliza, mali za mke wangu ni za kwangu mimi na South Africa pia kwetu. Afu kwanza koja nikwambie kitu. Yaani sasa hivi, yani na Tima ananisubiri kunipokea kwa mikono miwili huko.
Unasemaje wewe?
Bro, nisikilize, sawa? Unachotaka kufanya hakina faida yoyote.
Jude, utakuwa mkurugenzi msaidizi wa Garnet Limited. Na shughuli yake itakuwa ni kutazama mienendo ya kibiashara na vile vile inavyoendeshwa ili kuhakikisha wanafikia lengo kama kampuni.
Bosoni uko wapi?
Kaka, sisi tulikuwa kazini. Kama una shida wewe nenda kapambane na mke wako.
Sasa hebu niachie. Unapomwita yule mke wangu, unaponitibua wazimu wangu wewe. Usithubutu kutamka kwamba yule ni mke wangu mimi. Sijawahi kuwa na mke mpumbavu kama yule.
Kakaangu Chibu, naomba utulie basi, utulie.
Mwenye mvuto na ana pesa zake.
Ili mume wako aweze kuondoa hii misalaba yake.
Kwani alikuwekea wewe?
Mimi ndio mamako mchawi. Niondoke, roho yake iwe kwatu.
Mama, hayo maneno ya kejeli hebu achana nayo. Mimi ninachokijua tumeishi na wewe vizuri sana humu ndani, hata kama hutaki kukubali hilo.
Hebu tuende zetu bwana, yasije akawa mengine hapa, maana uwaga hutaki wamseme huyu Roy wako. Haya, begi lile lingine utakuja nalo, mimi siwezi nikaondoka na mabegi yote. Sindeke zumbe, oh nare sindeke. Muje mubolere kasinge,